Mnaendelea vizuri eh? Ndio. Tunaendelea vizuri na shule. Tusome, tujitahidi tusome vizuri ili tufanikiwe kama kaka zenu na dada zenu ambao wamefanikiwa. Si mnatuona hapa sisi tuombe lenu? Ndio. Na sisi tumepita mmepita nyinyi, tumesoma kama mlivyosoma nyinyi. Sawa jamani? Ndio. Kwa hiyo mjitahidi kusoma vizuri ili muweze kufanikiwa vizuri zaidi. Ukitaka jambo lolote liwe zuri lazima usome. Hakuna namna ya kupata, hakuna njia ya mkato. Kwenye mafanikio yote lazima swala la kusoma lazima ulipe kipaumbele. Kwa hiyo niwashauri, niwaelekeze wadogo zangu, watoto wangu wazuri, wajukuu zangu, jitahidi sana kwenye kusoma. Sawa jamani, mmenisikia vizuri? Ndio. Mtajitahidi kwenda kusoma vizuri. Ndio. Sasa lingine, mnaona mbele yenu hapo kuna wageni wamekuja kwa ajili yenu. Ni maalum wamekuja leo kwa ajili yako nyinyi. Wamekuja kufanya nini? Mimi sio msemaji sana. Wao watasema wamekuja kufanya nini. Kazi yangu kubwa ilikuwa ni kuwatafuta na kuweza kuwaunganisha na ninyi ili tuweze kuona kitu gani ambacho unaweza kutusaidia wanafunzi wangu wa Chemba ili waweze kupata kwa ajili ya kubebea na nini madaftari na vitu vingine vifaa vyetu vya shule ili visiweze kuharibika. Unaona wengine hawana sehemu ya kubebea madaftari, basi mashehe hapo wamesema upo umuhimu wa wao kutoa kama sadaka, wanarudisha kwa jamii, wanarudisha kwa jamii kile ambacho wao wamepata, wameona ni vizuri wakawana na ninyi. Sasa ninyi ndio mmekuwa bahati nzuri. Walipofika ofisini kwangu nikasema basi wa kwanza nianze na nyumbani kwangu. Nianze na watoto wa Chemba, watoto wangu wa Chemba. Ningeweza kusema wapeleke sehemu nyingine, lakini nikasema hapana. Mimi nataka nianze na watoto wangu wa Chemba. Ninyi ndio ambao mmebeba jina la hili wilaya. Kwa hiyo nikasema nitaanza na Chemba, alafu itakaobakia tutaendelea na sehemu nyingine na sehemu nyingine. Lakini kwa kuanzia kwa leo hii tutaanza na watoto wangu wa Chemba.
Tumefika mahali hapa, nimeambatana na wageni kama mlivyowaona. Mmeona wameshusha na mizigo pale, wamekuja kutusaidia. Sawa, nimesema wamekuja kufanya nini? Kutusapoti. Lakini sapoti hii tunatakiwa tumshukuru baba yetu mkurugenzi. Alipata mdau akasema, jamani niwasaidie watoto. Nikiangalia hapa kuna wengine wana mabegi, wengine hawana. Kwa hiyo akaona ni vema mwe mnaweka madaftari kwenye mabegi yenu. Amepata mdau. Akasema, mdau, naomba uanze na watoto wangu wa Chemba. Akasema mimi piga huwa tuanze hapa nyumbani kwanza. Watoto wangu wa Chemba kwanza niwaone wanabeba mabegi, wanatoka wako vizuri. Kwa hiyo tumpigie makofi baba.
Kwa majina naitwa Ramadhani Evans Urasa, nasoma darasa la 6 katika shule ya msingi Chemba. Tunashukuru katika haya mabegi yetu mliotugaia, kwani haya mabegi yatatusaidia katika kuweka madaftari yetu, kwani wengi au wachache walikuwa hawana mabegi, na sasa hivi tuna mabegi. Tunashukuru sana mliotuletea mabegi haya, yatatusaidia kuweka vitu vya muhimu kama kalamu, madaftari, hata mvua itakaponyesha hawatolowana. Asanteni sana.